In Watamu is demanding justice after their 16-year-old son, a student at Barani Secondary School, was allegedly assaulted and severely injured by police officers at Kizingo Police Station in Malindi Sub-County. Now, the incident occurred as the boy was walking home from school. The family claims the attack was unprovoked, leaving the teenager with serious injuries. Authorities have yet to respond, but the community leaders are calling for a swift investigation.
A family in Watamu, Malindi sub-county, is seeking justice after their kin was severely beaten by police officers and is now nursing serious injuries. The 16-year-old, a Form 3 student at Barani Secondary School, was in a matatu on his way home from school when the incident occurred. He is reported to have had a disagreement with another passenger, after which the matatu conductor took him to Kizingo police station. While at the station, the boy was allegedly beaten with a wooden bar by police officers, who also denied him the opportunity to contact his parents.
Nilikuwa kwa ndani ya gari, kwa naelekea nyumbani, nimetoka shule, kwa naongea story na marafiki zangu kwenye gari. Mzee fulani akaanza kutuambia sisi tuna tabia mbaya, akasema mimi ni mjeuri, akanipeleka Kizingo police station. Hawakunipa ruhusa kupigia wazazi wangu, wakaniadhibu kwenye miguu, na sasa hivi siwezi tembea na siwezi enda shule. Kwa shule siwezi kwenda shule kwa hali yangu ni mbaya, na naomba msaada kwa serikali.
Speaking to the press, the boy's mother expressed concerns about whether her son will receive justice, given that the case is being handled at the same police station where he was assaulted. She revealed that it took an entire day for a police statement to be recorded. The mother is now appealing to the government to intervene and ensure justice is served for her son.
Niambia walikuwa wamemshika mtoto wangu kwa sababu wamekosana na mtu kwa gari, lakini walikuwa wamempiga na walikuwa wamemuumiza. Ni kama walikuwa hawataki kutuandikia OB, ikabidi tuende Malindi, lakini Malindi wakaturegesha tena Kizingo. So tuliporudi pale Kizingo ni kama kulikuwa na hawataki kutuandikia ile OB. Sasa sisi kama wananchi tutasaidika vipi? Na niko na wasiwasi kwa sababu wale ofisa waliofanya kitendo hicho wako pale pale Kizingo. Je, tukirudi pale Kizingo tutasaidika sisi kama mtoto wetu alipigwa pale, watatusaidia kweli?
Joseph Kiponda, a local businessman, told the press that he contacted the county commander, who assured him the matter will be looked into. Kiponda is calling for justice for the assaulted boy and is now urging the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to intervene and help prevent future misconduct by police officers at Kizingo Police Station.
Tunaomba serikali huyu kijana apate haki yake, na hatungetaka ifike to an extent ya kwamba tuitane kama kijiji, kwa sababu hii serikali ama officers ambao wako hapa inatakikana wakuwe na ushirika mzuri. Leo hii kama hii familia imefanywa hivi, je, kesho kama wako na information yoyote ambayo inastahili labda waipitishe kwa polisi, itakuwa ngumu. So
The residents and the family now call upon the government to intervene in this matter as they await to see if justice shall indeed be served. Edward Sakwa, KUTV, Kilifi County.